Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bwana, siku chache baada ya mrembo wa Bongo Movies Tanzania, Afrika Mashariki, Wema Sepetu kurejea Chama cha Mapinduzi CCM, imebainika yapo mambo matatu yaliyomsababisha mrembo huyo arejee na kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kabla ya kufanya uamuzi huo, Wema na mama yake mzazi Mariam Sepetu walikuwa makada wa CCM. Februari 24 mwaka huu walitangaza kujiunga na Chadema wakidaiwa kuifuata demokrasia ya kweli. Hata hivyo, mama wa mrembo huyo aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema yeye hana mpango wa kurejea tena CCM na atamalizia maisha yake duniani akiwa Chadema. CCM ni pamoja na lile aliloainisha mwenyewe wakati alipotangaza kurejea chama hicho tawala. Jambo la kwanza kabisa ni amani ya moyo. Kama ulivyosikia siku ile alipotangaza kurudi CCM, alisema kabisa hana sababu ya kubaki kwenye chama ambacho hakimpi amani ya moyo. Amerejea CCM ambako alikuwa anaipata, kilisema chanzo kimoja cha habari. Ukiachana na hilo, chanzo hicho kiliweka bayana kwamba jambo jingine lililosababisha mrembo huyo arejee CCM ni kitendo cha kuwaona viongozi mbalimbali wakubwa wakijiunga na kurejea CCM. Wema aliamini kwamba viongozi aliowakuta kina Lawrence Masha na wengineo wangeendelea kushikamana na kukijenga chama, lakini matokeo yake wimbi la wanaharakati wengi wa Chadema kukikimbia chama hicho limeongezeka, kilisema chanzo hicho. Chanzo hicho pia kilitaja jambo lingine lililosababisha Wema arejee Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kutokabidhiwa kadi ya Chadema kwa muda mrefu. Unajua, aliona kama anakosa zile confidence za kujinasibu kama ni Chadema damu. Hili lilimfanya aone kuna urahisi tu yeye kutoka, kwani anako kupigania wala hakujamfunga kivile, kilisema chanzo hicho. Pamoja na hayo matatu, vyanzo vingine vimeeleza kwamba mrembo huyu amerejea CCM kwani kuna furaha ya kazi mbalimbali ambazo anaweza kunufaika nazo tofauti na akiwa nje ya chama hicho. Taarifa nyingine kutoka ndani ya familia zimeeleza pia huenda baadaye mama wa mwigizaji huyo pia akamfuata mwanae licha ya mwenyewe kukaririwa akisema kwamba hana mpango wa kurudi CCM. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Hakikisha unaniachia komenti yako, lakini vile vile nenda kwenye kitufe cha subscribe, like Gilly Bonny Online TV.